Vizuri eh? Lakini mtu akiwa na alama ya watu wema, sawa jamani eh? Basi kila mtu anapenda kucheka naye. Wanapachikwa vitu hata havimo. Mwana fulani akicheka lile tabasamu lake, acha sasa, mbona acheka kawaida tu? Angalia anazo dimples fulani akicheka, we sema we. Lakini kama ana alama ya watu wabaya, zile zile dimples, ambia akicheka mbaya na matobo matobo huko yamekuwa matobo, sio madimples. Atasikia dimples gani zimekaa huku bwana?
Naongea Kiingereza.
Umeona uso wake sijui wa vipi wa vipi.
Naongea Kiingereza.
Mtu akiwa mbaya, hasa mwanamke, ambia hey, yani mumewe mzuri kuliko mkewe, aisee. Kumbe tu ni hivyo, alama ya watu wema imefutwa. Adhabu ya pili, alama ya watu wema ikifutwa usoni, dua yako hainyanyuliwi mpaka mbinguni. Dua hainyanyuliwi mpaka mbinguni. Utalalama we, Mungu nipe, hapo kwa efeni haifiki. Ambia upewi we, umewekewa ngumu. Sasa Mungu asipokupa utapewa na nani? Utakula kuona. Yote hii ni swala tu. Na miongoni mwa watu wanaozembea swala bwana, wanawake, hasa wawe kwenye shughuli za harusi, kila siku wapo kwenye dharura, hawatahiriki kila leo. Huu ni uhuni huu katika uhai wao. Hawasali mpaka kusukumwa sukumwa tu, kasali. Mwanamke bwana, chako wewe ni sala, una tabu gani? Umekaa ndani unaletewa tu na unashindwa kuswali. Wanawake wazito, mara nyingine wakiwa kwenye maharusi, yule bibi harusi atapambwa mahina, atafanyiwa modification fulani, apakwe hapa, apakwe hapa, apakwe hapa, na huyo mpaka hina. Sasa umekuja muda wa sala, akatawadhe wapi bibie wewe? Gharama hizo, gharama hizo, yanampita masaa, anaogopa kunawa kwa sababu rangi itatoka. Mwisho wa mchezo bibi harusi kafa bila ya swala. Inatokea hayo. Alikuwepo mwanamke mmoja, yeye mali yake moja swala. Anamwambia bibi harusi, hebu niambie, haya madude yako nakaa nayo muda gani? Ambia inachukua lisaa. Ambia utapata hasara bure, labda usubiri ni swali ndio uweke miji mambo yako, usije ukankatizia swala kwa sababu sijui ya hina ya 50,000, hata ingekuwa milioni, mimi nataka kuswali. Kwa hiyo wanawake, Allah Allah na swala. Wenzenu tumepata bahati na tunamwomba Mungu aidumishe bahati hii, kwa sababu kwa mfano kama mimi kabla sina dalili ya utu uzima mpaka leo, yani ile kabla sijafika miaka 15 mpaka leo, wallahi sijawahi kuacha kipande cha ibada ya sala mpaka leo, karibia miaka 40 sasa sijawahi kuacha. Yuko mmoja kati ya sahaba, nafikiri tabiini, akasema nikifika kwa Mungu nikiulizwa umefanyia nini dini, nitamwambia Mungu sina makubwa, lakini mafathatni takbiratul ihram mundu 40 sana. Nitamwambia Mungu haikuwahi kunipita takbira ya jamaa ya sala kwa mfululizo wa miaka 40 hata siku moja sijawahi kuacha kuswali. Tumeelewana vizuri eh? Tariku swala mal'un, anayeacha sala analaana. Yaani mtu anayeacha kuswali anatia nuksi nyumba 160. Kulia mbele yake anatia nuksi nyumba 40, nyuma 40, kulia 40, kushoto 40. Kwa hiyo tariku sala akiingia nyumba ya mtu riziki inaondoka.
Hamna.
Alikuwepo sahaba mmoja, nyumba yake iko njiani, mambo yake magumu. Mtume akamwambia nenda kaeke pazia kwenye nyumba yako. Alipokuja kuweka pazia, uchumi ukakubali.
Hakuna msaada.
Akasema nini hekima ya kuweka kiramu? Nini maana ya pazia? Akaambiwa pale kusoni barabarani walikuwa wakipita Matari kuswala, sasa mijicho yao ilikuwa ikiingia mle ndani, ndo maana we mambo yako magumu. Haya sasa, uishi na mke haswali, uishi na mume haswali, hiyo ndoa ina usalama gani zaidi ya shida kubwa tu? Swala ndo mali kubwa ya Muislamu. Jamani, muswali. Maneno ya mwisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam afa atuhusia swala, swala, swala. Kitakachokuokoeni nyinyi ni sala. Sala imefananishwa ndani ya Uislamu kama kichwa katika kiwiliwili. Sheikh Fadhili, mtu akiwa hana kichwa utamkimbia au mkimbii? Atasimama huyo kwanza? Asimami. Kwa hiyo vile vile mtu asiokuwa na sala hana fungu katika Uislamu, tuambiane mapema. Na kuna mambo ya kusaidiana, lakini si jambo la kuswali, sawa eh? Mtu anaweza akaenda kuhijiwa na kaka yake, anaweza akafungiwa somo na ndugu yake kwa sababu kadha kadha, lakini hili jambo la kuswali halina uwakala. Midamu uko hai unaswali mwenyewe. Tena sala hizi tano muswali, kaburini si mbali, Kariakoo mbali. Yaani ukifa sasa hivi cha mwanzo swala, na hii ni amri ya Mungu. Sasa nikwambieni, kile kipindi ambacho uswali unahesabika kafiri, na yule mtu ambaye swala moja itampita atakaa kwenye ule moto. Mnaujua huo moto unaosema? Ule moto unaingizwa kwenye chuma cha shaba, kinawekwa kama mimba ya mamako, afu kile chuma kimesilibwa juu na chini, unachukuliwa unawekwa katikati ya moto, unaungua kwa mafuta yako mwenyewe. Kinywaji unachopewa hamima wa ghasaqa, unapewa usaha na maji ya moto, ukinywa inakwangua kila utumbo unatokea sehemu ya haja kubwa. Chakula chako miba ya migunga, Allah sema la yusmin wala yughni min jui min dhari'i, miba ya migunga hii. Kuna tunda linaitwa zakum, ndo chakula chungu hilo, ukiliweka hapa duniani kote hapa panakauka kila kitu, lakini watu wa motoni wanakula. Alafu watakula maji yale ufuo, maji ya ufuo wa Pemba wanaita yale maji machafu yaliyotoka chooni, la yakuluhu illa alkhatiun, matari kusala, yani ndo watanyweshwa. Sasa mtu alopitwa na sala moja tu atakaa motoni hukuba moja. Hukuba moja ni sawa na miaka mingapi yake?
82, 83.
Ni sawa sana miaka 83. Sawa, sio ya hapa, ya huko, miaka 83 ya akhera. Na siku moja ya akhera hapa kwetu ni miaka mingapi?
Moja.
Mmenielewa vizuri? Ina maana mtu anayeacha kipande kimoja cha sala ataishi motoni kwa swala ile moja miaka zaidi ya milioni 28. Mmenielewa? Miaka zaidi ya milioni 28 kwa sala moja tu. Ukiwa katika uhai wako zimekupita sala 50, utakaa miaka mingapi? Alokuambia Muislamu watu ungua nani? Wanaungua, ila hawaishi milele. Ikiisha hiyo adhabu yao watatoka. Sasa hiyo adhabu itaisha leo? Wewe siku moja ya kule hapa kwetu miaka 1000, hapa duniani kwenyewe hujaishi miaka 1000. Ina maana kwa ile sala moja utakavyoenda kukaangwa na Mungu kule, hata huu umri wa sasa hivi bado haujafikia. Kwa hiyo kuna watu watakaa siku nyingi sana mpaka waje kwenda peponi. Ndio maana tukasoma hapa Arrahmani, Mungu ana huruma na watu wazuri na watu wabaya, lakini Arrahimu huruma yake inakatika, ipo kwa watu mahsusi tu, watu wema tu. Yaani ukiingia kwenye 18 zake Allah umekwisha. Kwanza ukimuita Allah inatoka sauti ya mbwa na nguruwe. Hilo jibu lake linaangamiza afadhali ya moto. Kwa hiyo asosali dua yake hainyanyuliwi mpaka mbinguni. Ndio maana mwaomba sana, nimeomba nimeomba, si uswali bwana. Adhabu yake ya tatu, asoswali hana fungu katika dua ya watenda mema. Yaani katika wale watu ambao wana kheri, asosali hana fungu. Adhabu zingine zitakazomkuta wakati wa kufa huyu mtu asoswali, la mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yamutu dhalilun, yamutu sipasahau, asoswali atakufa akiwa dhalili. Mimi nishawahi kutembelea Amana pale, nilipofika bwana, Nikamwona mbaba kaugua, anajisaidia pale pale, hana mtu wa kumstiri, mtoto wake wa kumzaa tena wa kike. Huo ni udhalili, si udhalili? Na nishawahi kumshuhudia mtu mwingine kapigwa na ukimwi, ukienda pale kitandani unaona fuvu la kichwa tu na nyayo. Anaendesha, anayemstiri ni dada yake mzazi, hata mke kashamkimbia. Hapo kufa bado. Waumini wana vifo vya heshima, hivi wameahidiwa. Watu wasoswali hufaga na aibu. Yaani mtu yuko pale kitandani anaumwa, ongei, kila akipita mwanamke huyo tayari, huyo naye tayari, huyo. Jamani fungeni mdomo. Yaani kila huyu nilishazini naye, huyu tayari, huyu tayari. Alikuwepo mzee mmoja, fungeni mdomo. Alafu anasema kila kitu. Nishamloga fulani, nishaua fulani. Anasema anaropoka marehemu, ya mtu dhalilu. Mpaka anaacha fitina pale. Huyu mtu fulani bwana kaliwa nyama na fulani bwana. Ndio watu wasingia anasema. Eti mamangu, hujashuhudia huko nyumbani mtu anakufa anaropoka? Si wengi. Mimi nimekuwa zamani na mama huyu.
Alafu anaamka tena.
Tumeshuhudia. Kwa mtu tusitaje miji. Mtu kapata sakarati mara tatu. Afu anaamka tena. Yaani ndio watu tushalia, kashavuta huyo. Afu baadaye anaamka tena.
Namwona anafanya
Patamwa. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo mtu anayeacha sala ya mutu dhalilun, hufa dhalili, na mara nyingine hufa wakiwa wamejisaidia kama sungura. Sungura ukimchinja kwa sisi tuliofuga, hapo hapo hutoa mikojo. Kichwa kimepondwa pondwa na maroli. Ya mutu dhalilun, hufa dhalili.
20,000.
Sayyidina Abubakar alikufa na homa. Mtume sasa alikufa na homa.
Uko wapi?
Kufa na homa.
Nataka nianze 30,000.
Tuna bibi yetu alikufa kwa mapaja ya tuna bibi yetu alikufa kwenye mapaja
Shakila
ya dadangu Amina.
nakumbuka.
Na hapo Bwana Idrisa alikuwa mdogo kama Hanani hivi. Akaa ukutani analia tu.
Kesho.
Tunacheka. Na huyu anamcheka mwanae. Huyu mtoto vipi? Kaona bibi yake anakufa kweli nini? Baadaye anakufa, tupata ishara nyingi sana. Alivyokufa kama katabasamu. Binafsi wallahi namwambia bibi mimi naenda shule. Namwambia naenda shule. Kila siku mama atuambia kama mageni bibi yetu. Akaniambia mwana mjukuu wangu na mimi nataka niende shule zote. Nikamwambia shule gani bibi?
Mimi nasubiri kwa kwanza.
Nataka niende huko nikakutane na babu yako huko nisome. Sasa babu kishazikwa zamani. Sina bibi bwana.
Alafu utanipigia.
Akaja kumwambia huyu, haya basi nakuaga mimi naenda. Huyu alikuwa na utani sana. Akamwambia kila siku unaniambia hivyo, basi panda hapo juu nikusukume ufe au nikupige kigongo cha kichwa. Yule bibi akamwambia sikutanii mimi hivi. Nakwambia kweli. Watu wengi alituaga kabisa. Alafu wale watoto wake alikuwa hataki wakae katika mji, manake wasimsumbue sumbue akiwa anakufa kulia ovyo. Kila saa anamwambia mama, bwana nenda, mbona unazunguka, nenda kasage mahindi. Kila mmoja aondoke, mpaka watoto wake wote wakaondoka. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio inavyokuwa watu wakubwa, wakati anakufa wale masahaba wote wameondoka ondoka, naye akaonekana kama amepona. Sayyidina Abubakar alienda nje ya mji, alikuwa na mke wake hajampa zamu, akamwambia binti yake Aisha, haya bwana, naona mumeo kidogo nafuu, wacha nitoke. Kila mmoja akaenda huku, anaondoka, tumekuona watu wote hawapo, huyo kafa kimya kimya. Wamekuja tayari roho yake ishatoka. Ishara za watu wema hizi, ishara za watu wema. Ishara za watu wema. Huyo mama mkubwa ambaye alifukuzwa na bibi yetu wakati anakuja Dar es Salaam, alikuwa anasumbuliwa na koo. Ghafla tu ananipigia simu kiasi saa 11 au magharibi, anambia mwanangu Othmani, nakuja Dar es Salaam naumwa, hebu nieleze.
Kadri muda unavyozidi kuwa vibaya, najisikia vibaya, nifanye nini? Alikuwa mashallah amesoma, swala ilikuwa kazi yake. Shambani na sala, wapi na sala, hajaachapo swala. Masala anaitwa. Ukimwona na mama copyright kama mapacha. Basi nikamwambia kadri unavyozidi kuzidiwa, usiwaze vidonge, endelea kutamka la ilaha illallah. Kila unavyozidi kuzidiwa. Baadaye inaingia magharibi, anaambia tena unasemaje? Nikamwambia zidisha kutamka la ilaha illallah na tutaonana, nitakufanyia dua. Ule muda ule baada ya kukata mimi simu, kalu inna lillah, akafa. Vifo vya heshima. Naye jamaa yangu mmoja tumekuwa wote, anaitwa marehemu Umar, haja achapo swala, tumesoma wote, tunachuana chuoni. Siku hiyo namtembelea anaumwa Muhimbili. Watu wasema hasemi, aliponiona mimi akanyanyuka, akanipa mkono. Mbona unanipa mkono bwana? Afu akanitizama kwa macho ya huzuni. Ameweka headphone za Qur'ani, vile alikuwa Abdurrahman Sudaisi anasoma. So ni mwanachuoni anaelewa, tumesoma wote, akawa analia. Mimi natoka mlangoni sijafika huku, kalu inna lillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tafsiri tulioiona hapa, tuliona katika sura gani ile? Ile Madina ile, idha jaa nasrullahi wal fath. Si Mtume aliaga kwamba mwaka huu mimi nafanya nini? Lakini mtu asoswali ya mutu dhalilun, anakufa akiwa kafia ba na wengi kafa na kasum min al-khamr, au kafa juu ya mwanamke zania. Adhabu mtu anaye asoswali ya kifa ya mutu dhalilun, hiyo adhabu ya kwanza. Ya pili, atakufa na atsh, atakufa na kiu, hata apewe sab'ata abhurin, bahari saba za dunia nzima haitaondosha kiu yake. Lakini adhabu ya tatu, atakuwa na njaa kali sana. Mnajua njaa, atakuwa na njaa, atakuwa na kiu, atakufa na aibu dhalili. Mamangu huyo, mamangu nilikuwa hata sina amani naye, nagombana naye mamangu swala, mbona nishaswali mpaka nione kama ameswali.
Hello?
Mpaka leo hii alhamdulillah, mnaona wenyewe mkesha wa usiku, mabinti vijana wadogo mnakaa, yeye akae. Mshai kumuona anaswali kwa kukaa?
Naongea kwa
Akae. Alhamdulillah, familia yangu wote wana afya ya kusimama ndani ya sala. Tunasaligi juzuu mbili, si la Subira, si la Zaujia, si Masaidi, si Mahumaira, si mama. Hakuna hata mmoja anakaa, hata kwa bahati mbaya. Hata kwa bahati mbaya. Tumeswali sana hapa chini, tumeswali juu, mwanzo mwisho wamekaza. Tumeelewana vizuri eh? Sala ndo mali kuu ya Muislamu. Alhamdulillah, mamangu anasali, lakini mi pia kuingia chuoni imekuwa sababu ya kukazana ile kasi yake kutenda ibada. Sali. Saa nyingine ukienda kule ukimgongea unamkuta anasali au vipi?
Sawa, ni saa 1:30 hizo kutoka
Kuna mwingine akimbia mama swali amtukana, swali nini? Kwa hiyo kuswali ni jambo la umuhimu sana. Kuswali ni jambo la umuhimu.
ni saa 1:30 unaweza.
Mimi nishawahi kuingilia ndoa ya dadangu mmoja, so mume wake hataki asali. Akamwambia we shetani, ibilisi we, swala. Adhabu nyingine tatu za kaburini, adhabu zingine za tatu za kaburini, hizo nyingine tuache, zitakazompata kaburini mtu asoswali. Ya kwanza, atawashiwa moto pale kaburini, atawekewa makaa ya moto, atakuwa anageuzwa katika makaa yale asubuhi na mchana, atakuwa anaungua kama mshikaki, anachomeka tariku sala. Lakini adhabu yake ya pili, ataletewa joka. Jamani, nyoka ni alama ya uovu. Nyoka inatisha. Nyoka ione hivi hivi inasisimua.
Mungu kaburini hajaweka kuku, hajaweka bata, hajaweka simba, kamweka nyoka. Si mnajua mambo ya nyoka? Tena joka la kule linaitwa shujaul aqra. Unajua maana ya aqra? Ni sumu ambayo lenyewe lina sumu, halafu lina rangi mgongoni na lina nywele kichwani. Kwanza ushaona nyoka mwenye nywele? Nyoka mwenye nywele mshamuonapo?
Hapana.
Basi ile rangi yake na nywele zinanyonyoka kwa ukali wa sumu. Yale mate yake akiyatema hapa duniani, mimea yote inakauka. Alafu joka lenyewe ainahu min nari, yale macho yake yana moto. Umesikia Sheikh Fadhili? Yaani likikutizama ile mijicho yake moto. Alafu sauti yake kama radi, akili kama radi. Lahu asfaru min hadidi. Alafu nyoka mwenyewe eti ana kucha. Ushai kumwona nyoka mwenye kucha? Kucha zenyewe za chuma. Alafu kucha mmoja urefu wake masirati yaumi, mwendo wa mwezi wa siku nzima. Yaani kama unaweza ukatembea hapa mpaka Kibaha, basi ndo kucha yake moja. Joka la hatari hili basi litakuwa linakuja kwa yule maiti, litamwambia we maiti, Mola wangu kaniamrisha nikugonge alfajiri kwa sababu ya kuiacha sala ya Isha ya jana, na nikugonge sasa hii alfajiri mpaka dhuhuri kwa sababu ya kuiacha sala ya asubuhi, nikugonge dhuhuri mpaka alasiri kwa kuiacha sala hii ya dhuhuri, nikugonge alasiri mpaka magharibi. Kwa hiyo kila kipindi cha sala anakuja anakugonga. Maumivu yake akikugonga mara moja hayaondoki miaka 70. Mnapaonaje hapo? Kwa hiyo sisi ndugu yetu kafa, lakini mwenzetu analia mengine. Oh, hey. Analia mengine. Hawa hata wangejua hata wasingehangaika na mimi kulia. Sasa pale ndo mtu husema rabbi rjiuni, Mungu nirudishe, la'alli amal saliha, nikafanye kidogo. Mimi nilikuwa naambiwa na mashehe hata sielewi. Nilikuwa nasema lam yatikum nadhir. Tukiulizwa hivyo unaweza kwani hakuna chochote bwana. Hayo mengine tutajua mbele kwa mbele. Fadhakir, wakumbushe, lasta alaihim bimusaitir, hakuna kuwateza nguvu bwana. Maneno ndo haya. Asoswali janga analo. Adhabu yake ya tatu asoswali, adhabu yake ya tatu asoswali, kaburi litambana.
Ipo Darasa.
Sawa eh? Mpaka mbavu zitapishana, ya kulia kushoto, kushoto kulia. Kwa hiyo mabwana, kila mmoja atafute elimu sahihi ya sala. Mungu katuagiza ili tupate kuswali. Kwa hiyo hiyo ndo maana fawailul lilmusallina, adhabu kali itakuwa kwa ajili ya wale wenye kuswali. Alladhina hum an salatihim sahuna, ambao wao swala zao wanazisahau sahau.
Ipo 20,000 kwa
Tena alladhina hum yurauna, ni wale ambao kwamba hufanya riaa.
Buguruni Ramadhani.
Sawa, wanasali kwa ajili ya kujionesha. Mmenielewa jamani? Wanasali sharti ili wajionyeshe.
Mara hizi
Kujionyesha hakufai. Kama huko kwetu zamani kijijini kwetu kuliwekwa mkakati, mashehe walisema asoswali hatumziki marehemu wake.
20,000. Juu ya kitambi. Sawa.
Watu wakaogopa ule msimamo. Kwa hiyo ikafikia hatua mtu lazima aje kuswali aonekane, na kweli ilikuwa kwako kama hapaswaliwe hawaji mashehe.
Hapa Ramadhani anakuja.
Kwa hiyo mnazika kibudu bila dua bila nini. Tumefahamiana vizuri. Basi kupitia jambo lile ikawa mtu anakuja kuswali lazima aje kumpa imamu mkono, salamu alaikum, tulikuwa wote tena, kuna maji haya hayajakauka.
Mjana msaidizi. Mjana msaidizi wako.
Na akienda nyumbani anaulizwa na mke wake, imamu kakuona? Bado. Nenda bwana, nenda kuone.
Na
Watu walikuwa wasali hivyo. Mwingine alimlingania ndugu yake akamwambia, ndugu yangu, wallahi jitahidi uswali, takupa zawadi.
ongea kwa niaba yake.
Ambia zawadi gani?
Naongea kwa niaba yake.
Ambia ukiswali siku 40 wallahi nakupa ng'ombe. Ah, masiala, nakupa tena ile maksai kubwa kubwa.
Ipo Darasa.
Acha aanze kujipinda kuswali kila siku, bwana siku ya 15 leo, siku ya 20 leo.
Ipo Darasa.
Ilipofika tamama siku ya 40, ambia shehe, naomba mzigo.
Akaambia nilikuwa natafuta njia tu uswali shekhe, wewe bana uswali kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya ng'ombe, hamna ng'ombe wa kukupa. Ambia ndo na mimi ndo maana nilikukomoa. Nilikuwa nasali bila ya udhu, siku zote nasali tu. Kama kuingia mlango huu kutokea mlango kama huu. Tumefahamiana vizuri eh? Wailul lilmusallina, adhabu kali ni ya wale wenye kuswali wanasahau sala, alladhina hum yurauna, na wanasali kuwaonesha watu. Ukiswali swali kwa ajili yako, sio kwa ajili ya watu waone. Rafiki yangu mmoja alikuwa akilalamikia, yani mke wake anaswali ili aone, kwa sababu asiposwali anakuwa mkali. Basi mke wangu swali, utamkuta mwanamke hivi hivi anasali afu anajifanya yule bwana aenda msikitini, mwanamke anachungulia hivi. Umeona eh? Kuna mtu mmoja alikuja msikitini. Ukiona darasa kama hii inaendelea, usitoe salamu kwa sababu unatudisturb. Itabidi tuache tuitikie, kwa sababu salamu ni faradhi. Hata kama utaka kuswali basi swali pale pembeni. Sasa mtu mmoja, kwa sababu ndio hizo ikhlasi zenyewe hakuna, basi alikuja akasali mbele za watu hapo. Basi ile swala hiyo takbira yenyewe ilivyovutwa, Allahu Akbar, bismillah, kama roboti. Hiyo salamu alivyotoa, assalamu alaikum warahmatullah. Hata inadarsisha akasema ka, akaambia bwana, hebu tupe faida, tutawezaje kuswali na ikhlasi kama hivi? Unajua alisemaje? Sasa kabla sijakufundisheni ikhlasi nilotumia hapo, hiyo swala yenyewe, hiyo yenyewe ni suna tu hapo. Hiyo suna. Sasa nikisali faradhi ndo utaona habari zake. Hakuna ikhlas. Hakuna ikhlasi. Sawa eh? Kwa hiyo wanasema wafasiri alladhina hum yurauna, wale wanaosali kuwaonesha watu ili watu wawaone wana Mungu, lakini wanasema pia ni wizi huu, ili watu, kwa sababu kuna mafungo wanaoswali, kuna ikramu zao, watu wawape cha kuwapa, ilhali kumbe hawako sawa sawa. Lakini pia kabla hatujamalizia, kama tulivyosema sura hii imeshuka Maka, japokuwa Maka ilikuwa hakuna kuswaliwa jamaa kutokamana na mazingira yalikuwa magumu, watu walikuwa wakificha imani zao, walikuwa wanasali ndani ndani kuficha zile imani. Mambo haya sana yalikuwa Madina, ndio maana wengine wanasema basi imeshuka Madina. Sawa eh? Kwa sababu kule Madina ndio watu walikuwa wakiswali wazi wazi swala ya jamaa. Mshaelewa sababu ile ya Maka na Madina. Lakini wayamnauna almauna, na tabia yao hawa. Sheikh Fazil, umeona tabia yao, wayamnauna almauna. Wenye tabia hizi kukadhibisha siku ya malipo huzuia misaada. Sawa eh? Ukipewa kitu cha mtu kifikishe, kimfikie mwenyewe. Ukiona watu wataka kusaidia watu fulani, wacha wapate, sio unazuia zuia tu. Usizuie zuie tu. Kwa hiyo tafsiri yetu ya leo inshallah tutakoma hapa. Tutakoma hapa. Na kama tunakoma hapa kwa sababu tuna darsa ya msikitini hapa hapa, niunganishe maneno mawili tu kwa uchache. Maneno ninayounganisha pengine yatakatwa kiufundi vipande vipande. Tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, kuna baadhi ya mambo wallahi si ya kuacha. Na ili nimelikumbuka baada ya mtu leo kuja kunishtakia jambo lake. Huu mwezi wa Ramadhani, jitahidini watu hasa wale ambao wanajoin na sisi katika masala ya dua, hebu wajitahidi sana waje kufanya dua, hasa dua zile za vichinjo. Kama leo sisi tuna mkesha wa dua, tutasimama leo usiku na dua tunafanya kila siku, lakini hizi siku za Ramadhani wale wote waliokuwa wakitaka dua, bwana, mimi naombeni ile dua yangu ya kufanyiwa kichinjo jamani, nataka wanyama wawili, nataka watatu, nataka sijui nichinjiwe ngamia, sijui nini nini. Basi wale watu kwanza wasidhanie kwamba mwezi huu tumesimama. Yaani nawakumbusha tu kwamba ayami Ramadhani, hizi siku za Ramadhani hizi si sawa na siku za kawaida. Na imani ile dua itakuwa inapawa, na imani zile dua zitakuwa zinapawa. Kwa hiyo watu wafanye haraka, wale ambao wamesubiwa na yale makesi mazito mazito. Sisi tunajaribu tu, mtekelezaji mwenyewe ni Allah.
Lakini tunajaribu kutafuta kila kichochoro cha kheri kwamba hichi kipindi na sisi wenyewe tujiombee dua yetu mengi, lakini pia ukitaka dua bila magumashi, wallahi mtafute mtu ambaye kidogo yupo karibu na Allah, mtu ambaye hali dhulma kwa uhakika, mtu ambaye haachi swala, mtu ambaye hafanyi ushirikina. Huyu ukimwomba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukimtaka dua anaweza akakusailishia kupitia ule ulimi wake. Kwa hiyo jambo la dua linaendelea kwa kasi ya hali ya juu. Njoeni hivi sasa tupate dua. Kuna watu wengi niwakumbushe, na mimi niliwaitikia, lakini sasa hivi nawakumbusha. Shekhe bwana, tunaomba baada ya Ramadhani tukutembelee utufanyie zile dua zetu. Sasa hivi nawaambia isiwe baada ya Ramadhani. Njoeni kabisa ndani ya Ramadhani. Njoeni kabisa ndani ya Ramadhani kwa ajili ya kupata dua. Baada ya kuyasema hayo, nikumbushe kidogo na dawa zetu kidogo. Vitabu hivi vingine pia leo hatusomi. Hizi dawa ninazokumbusha kwa ufupi tu, kuna dawa za maradhi ya arthritis, hasa kutokamana na tarawehe. Tarawehe Mtume sallallahu alaihi wasallama ametueleza, atakayesali tarawehe akakamilisha na imamu ataandikiwa ameswali qiyamu layl. Na maana ya tarawehe ni irtaha, ni raha. Tarawehe ni raha. Kwa hiyo sasa kupitia jambo hili adhimu, saa nyingine linaumiza miguu kidogo.
Usikate simu.
Tumeshafahamiana vizuri. Kwa hiyo kupitia jambo hili viuno, mgongo, mifupa inaanza kuuma uma. Kwa hiyo kuna dawa hizi, kama dawa inaitwa Idhama hii. Kaa pembeni kidogo nakushughulisha.
Unaitwa nani?
Umeona? Dawa kama hii ya Idhama hii, sawa eh?
Nasoro.
Hii dawa ya Idhama ni nzuri, pamoja na hii dawa ya Shalali kwa kuchua, na hii nyingine inaitwa Tarakia.
Nasoro nani? Nani?
Hii ni shauri kwa ajili ya kuzinywa yale matatizo yale mgongo, magoti, kiuno na nini, basi tutumie dawa kama hizi.
Hussein. Unatoka kwenye gezi.
Tunasema dawa za arthritis, dawa za mifupa. Kwa hiyo wale ambao miili imeanza kuheng heng, wana matatizo hayo, ni nzuri.
Aya, sawa. Ngoja nachukua na baba simu.
Kama hii inaitwa Idhama, ina mmea unaitwa mtamba. Mtamba unaongeza rojorojo kwa wale ambao wanashauriwaga kuleni kongoro, inasaidia sana. Ama dawa ya pili kwa leo tutakayoikumbusha tena, dawa ya pili ambayo tutaikumbusha kwa leo ni dawa hii hapa, inaitwa Sayalasqam pamoja na Juruhia. Hizi dawa mbili hizi ni kwa ajili ya maradhi ya saratani, saratani ya shingo ya kizazi, saratani ya titi, saratani ya damu, saratani yoyote ile mpaka ya macho. Mtu akiwa na maradhi yale ya kensa, kensa ya ulimi, kensa ya bawasiri, kensa ya utumbo, inshallah hebu atumie dawa hizi. Kwa mfano kama hii Juruhia inatibu vimbe zote. Hii Juruhia inatibu vimbe zote. Kwa hiyo zitumie hizi. Kwa hiyo tumepata dawa za mifupa, kisha tumepata dawa za matatizo ya saratani. Dawa za mwisho ili twende zetu katika darsa. Dawa ya mwisho kwa leo ya kukumbushana nayo ni dawa muhimu sana.
Ndio.
Hizi ni dawa za unene.
Kwenye dawa zake atapata dawa ya kula na dawa ya.
Lakini kuna mtu mwingine Ramadhani hii ndo diet ya nguvu, lakini hivyo anavyofuturu hatari. Sambusa, chapati, maandazi.
Nyingine dawa zake.
Ukiona mlima umewekwa utapungua wewe kweli? Uzito ukizidi ni hatari.
Ngoja nakupigia simu
Sababu uzito weight ukiwa mwingi huleta maradhi ya kupooza, kusababisha miguu kuumwa. Na kwa kina baba uzito ndio si mzuri kabisa, mambo fulani nayo hayakai sawa. Sasa kuna dawa ajibu inaitwa Adakum, ndani yake ina kiungo shimari kwa ajili ya kupunguza uzito, vitambi. Maajabu makubwa leo, kina mama wana vitambi na kina baba wana vitambi. Mama ana kitambi hakishuki maisha yake yote hivi, sawa eh? Mwanamke apendezi sana kuwa na tumbo kubwa. Hii hapa Adakum ikichanganywa na asimani na kadawa fulani hivi kinaitwa hububia. Alafu dawa nyingine inaitwa tarjimu sakima.
Hii ni kwa ajili ya kuondosha sumu mwilini. Miili imejaa sumu, una ladha mdomoni, unusi, usikii vizuri, huoni sawa sawa, mwili umejaa sumu. Na mwili ukiwa una sumu, hata ukitumia dawa nzuri kwako haikutibu. Anasikia hii dawa nzuri sana ya madonda ya tumbo, lakini mimi nikinywa sipoi, kumbe mwili umejaa sumu. Ishara mbaya hiyo, ishara mbaya. Kwa hiyo lazima utoe sumu katika mwili ili mwili wako urudi katika hali yake ya salama. Mwili umetumia dawa nyingi, sasa umekuwa chronic katika mwili, zime overdose dawa. Wewe ilikuwa kila kichwa kikikuuma umemeza tembe, umemeza tembe. Na kuna watu wameandikiwa dawa, utafikiri ni chakula, karobo kazima kamfuko anakunywa dawa mpaka anza kusikia ganzi midomoni, ganzi vidoleni. Huo mwili umejaa sumu. Sumu zinatolewa kwa njia mbili kwa haraka haraka kwa upande wetu sisi. Mtu akichukua malimao manne akayaweka kwenye ujazo wa glasi, alafu akatia na maji ya moto na kijiko cha asali kupunguza ule ukali, hata kama ana maalama alama ya kuungua usoni ya kinywa, ghafla anajiona anakuwa mweupe. Sema ina affected mbili. Ya mwanzo kabisa inakausha kidogo damu, kama damu yako ni chache utakuwa unapata kizunguzungu. Lakini hatari kubwa, kama una ulcers itatibua madonda ya tumbo. Kwa hiyo ni dawa nzuri shortcut, lakini ni dawa moto, inaamsha vingine. Sasa wale ambao hawawezi kutumia njia ile ya limao, limao linaondosha sumu kweli kweli. Alama ya sumu ni uso kuungua ungua, alama tu imetokea, jasho kuwa kali sana, lazima utoe sumu. Kwa hiyo sasa kupitia njia ya vidonge hivi vyeusi ni njia iliyokuwa salama kwa yule mtu ambaye ana ulcers, ya kunywa kidonge chake kila baada ya siku 3. Na kuomba tukupe mawasiliano tukiwa katika nchi ya Tanzania, popote ulipo nasi tupo, tunaweza tukakutumia inshallah popote ulipo. Natambua ruqya katika mwezi huu tunaendelea nazo inshallah, Tunaendelea nazo. Namba za kwanza hizi hapa na zingine zinapita kwenye kioo. Hizi ni namba za kwanza, lakini namba za pili hizi hapa, lakini pia namba za tatu hizi hapa. Hizi zote inshallah kheri ni namba ambazo tunazitumia. Baada ya kuyasema hayo, tuzingatieni leo Suratul Mauna. Tumehimizwa kuwajali mayatima, tumehimizwa kuwajali masikini, tumehimizwa kuswali. Somo la sala limechukua nafasi kubwa sana. Namwomba Mwenyezi Mungu sote atuhifadhi, lakini pia atujalie muswalina wa sawasawa, atujalie tuwe tunaswali ukiwa ndani ya safari na sala zako, na iwe ni fahari kwetu sisi. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ni sunna iliyosisitizwa mpaka iko hadithi inasema soswali witri si katika sisi. Witri inamaanisha umefunga sala, ukishasali witri basi hakusali tena, na ukisali tena huo ni utaratibu wako, lakini si utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swala zipo, lakini kuna baadhi ya swala ukiziswali pale ambapo hapajaamriwa upate kitu, na saa nyingine waweza ukapata madhambi kwa sababu ya kuswali tu. Kwa hiyo utaratibu, ukishasali pale hakuna tena kitu, unafanya mchezo. Ila kama jana mimi witri niliacha kwa sababu nilikuwa nimekusudia kuswali tena usiku. Kwa hiyo witri ndio ya kufunga, witri ndio ya kufunga.
Sawa.
Swali jingine,
Sawa.
maswali matatu tu, maswali matatu. Huko lishatoka moja
Kuna swali
Ndio.
na huko litoke moja.
na hapa kwenye mtandao kuna swali Sheikh,
Naam.
hili linahusu akina mama.
Aha.
Kuna mama anauliza akioga, akifanya twahara ya kuoga twahara, aidha hedhi ama nifasi, anatakiwa afumue na nywele alizosuka.
Ndio. Over.
Hili swali anasema mwanamke katika tahara yake, iko hadithi anna ala kulla sha'ratin janaba, katika kila chini ya unywele, katika kila chini ya unywele kuna janaba. Na sheria za kuchukua kuoga, Itakiwa kuoga kila sehemu, kamfunu albatni walibiti, mikunjokunjo ya tumbo na kwapa.
Sasa
Lakini kwa niaba ya wanawake, Ummu Habiba bintu Umais alikuwa na nywele nyingi.
lakini sasa kwenda kuoga atakuoga kisha.
Mtume swalla salam akamwambia yakfiki, wewe nakutosha kufanya hivi tu mara tatu. Kwa hiyo kama ana ufumuzi aweza akafanya tu hivi, hakuna shida. Tarhisi hiyo sawa. Hata tukichukua udhu sisi kuna ndevu kathifa wal khafifa, yule mwenye ndevu chache kama hizi takiwa maji ya udhu huku kote aingie, lakini yule mwenye nywele ndevu nyingi basi ashirie juu pia itakuwa imetosha. Sawa eh? Haya, la mwisho, la mwisho, hamna swali la mwisho.